Bwana Yesu asifiwe sana. Wasalimu wote katika jina la Yesu. Nipende kushukuru wote ambao Mungu amewapa neema ya kufika na kuona siku kama hii. Shukuru sana Mungu kwa neema yake ambayo ameweka kwako na ameweka kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, leo tamani sana kuna mambo tunaweza tukajifunza pamoja, tunaweza tukaangalia haya mambo yanakaaje katika maisha ambayo tunaishi kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende mbele za Mungu ili Mungu akapate kutamalaki mahali hapa. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa kuwa umetulinda, umetupigania Bwana, umetupa afya njema. Bwana, wasaa huu tunakuja mbele zako. Tunapoenda kutafakari jambo hili, tunaomba Bwana utusaidie kufungua akili zetu, mawazo yetu, fikra zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utakwenda kutenda sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Ndugu katika Kristo, nina swali. Wewe unaonitazama, unaonifuatilia, pengine kuna jambo tunaweza tukajifunza hapa. Swali langu ni kuhusu ndoa. Hivi mtu ambaye hayuko kwenye ndoa na anaruhusiwa kufundisha somo la ndoa, na mtu ambaye ameachika kwenye ndoa anaruhusiwa kufundisha somo la ndoa? Ninaweza mkanisaidia hapa, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana katika jamii. Mwingine yuko kanisani, kijana hajaoa, lakini anafundisha swala la ndoa. Mwingine ameachika kwenye ndoa, anafundisha mambo ya ndoa. Wewe unaonitazama unaweza ukakomenti hapo chini tukajifunza kitu. Mawazo yako yanaweza yakasaidia wengine. Na je, mtu ambaye anaingia kwenye ndoa sasa na ameshakuwa kwenye ndoa anaruhusiwa kufundisha somo la mahusiano au ndoa? Je, huyo mtu ambaye ameoa kama ndoa yake ina dosari, kwamba haina amani, kwamba wanapigana ndani ya nyumba, wana na ugomvi mwingi unatokea mpaka watu wanafahamu. Je, huyo mtu anapokuja kufundisha somo anaruhusiwa kufundisha somo la ndoa, au ni kipi ambacho kifanyike katika jambo hili? Maoni yako ni ya muhimu sana kujifunza kwa wengine pia, tukapata mawazo ambayo yanaweza kumjenga mwingine, ambayo yanaweza kumjenga. Lakini nikwambie kwamba maisha ya mwanadamu, shuhuda ya mwanadamu ndio msingi ambao unaweza ukafundisha wengine, kwa sababu wengine ndoa zao zinakuwa ni ngumu. Nakuja anafundisha ndoa, lakini ndoa yake nakuwa haiko imara, nakuta ndoa haina amani. Sasa mtu kama huyo ukiona tabia yake haiendani na ndoa, hawezi akafundisha ndoa. Hawezi akafundisha ndoa, kwa sababu atawafundisha nini watu? Kwa sababu watu wanategemea mtu ambaye ameshaingia kwenye ndoa, yule mtu ambaye ameshakwisha kutengeneza misingi na ameshakwisha kukaa katika hali ile ya ndoa kikamilifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu gani anaweza akafundisha somo la ndoa kanisani? Ninaomba ushauri wako na komenti yako hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.